Kithure Kindiki amesema kwamba usalama unaendelea kuimarika katika kaunti ya Turkana kufuatia kuanzishwa kwa operesheni ya Maliza Uhalifu mwaka mmoja uliopita.
Akizungumza katika mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana mapema leo, Kindiki amesema kwamba baadhi ya mikakati iliyowekwa imeanza kufua dafu, huku akidokeza kuwa maafisa 460 zaidi wa akiba watatumwa katika kaunti ya Turkana ili kupiga jeki juhudi za usalama na kuwakabili wavamizi.
Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki hii leo amezuru kaunti ya Turkana kuangazia hali ya usalama katika kaunti hiyo. Waziri Kindiki amesema kwamba baadhi ya mikakati iliyowekwa hapo awali kupambana na uhalifu imeanza kufua dafu, huku akijadili namna ya kuimarisha usalama zaidi. Aidha, Kindiki ametangaza kwamba wizara yake itaongeza maafisa 468 katika maeneo ambayo bado yanashuhudia utovu wa usalama.
But having assessed the situation, we are of the view that we need to increase the number of NPR for Turkana County. I have asked the security team to work with other stakeholders and ensure that we add the number of NPRs within Turkana County by 468, which will be spread across the areas where we still have problems.
Waziri Kindiki alieleza kuwa maafisa hao wa akiba watasaidia kuimarisha usalama, kwani mkesha wa kuamkia leo wahalifu walivamia eneo la Lokori ambapo idadi ya watu wasiojulikana walipoteza maisha yao na wengine kujeruhiwa, huku mifugo kadhaa ikiibiwa.
Last night we had an incident in Lokori. Our teams in the sub-county, with the support from the neighboring sub-counties, are leading an operation for recovery of that livestock. And I've also directed the county security team to move to that area and support that recovery process. We regret that we lost a few people.
Akizungumza kuhusu suala la wizi wa mifugo, Waziri Kindiki amesema kwamba suluhu la kukomesha jambo hili ni kuwezesha maafisa wa polisi kwa kuwapa vifaa vya kisasa vya kujikinga wakati wa mashambulizi.
The key solution to this problem will be the complete suppression of banditry. As you're aware, our officers are doing their best and the government is supporting them by modernizing their equipment because we do not want to have casualties among law enforcement officers. Last week, I commissioned a number of armored personnel carriers and mine-resistant ambush protected vehicles.
Imeripotiwa kuwa katika miezi 6 iliyopita zaidi ya mifugo 6,800 wameibwa kutoka sehemu mbalimbali za kaunti ya Turkana, huku maafisa wa polisi wakifanikiwa kurudisha mifugo 5,800 pekee. Gracious Aganda, Runinga ya KU.